Baada ya kupata matatizo ya kushambuliwa kwa risasi alipokuwa akirudi nyumbani kwake kutoka bungeni, mbunge na rais wa chama cha mawakili Tanganyika TLS Tundu Lissu kuwa katika matibabu kwa muda mrefu nchi za nje, chama cha mawakili Tanganyika kimechukua uamuzi wa kumchagua mtu mwingine ambaye atakaimu nafasi hiyo ya uraisi ambayo ilikuwa ikishikiliwa kwanza na Tundu Lissu. Katika uchaguzi uliofanya, waliamua kumchagua Bi Fatma Amani Karume ambaye pia ni mwanasheria katika chama hicho na kuwa rais wao. Na katika uchaguzi uliofanyika, Bi Fatma Amani Karume alishinda kwa kura 820 huku akiwa amefuatiwa na wakili Simba Ngwilimi ambaye yeye alishinda kwa kura, alifanikiwa kupata kura 363 kati ya kura zote zilizokuwepo. Kulikuwepo na washiriki wengine ambao nao walipata kura chache chache, lakini zaidi watu wamefurahishwa na kitendo hicho kwa sababu huyu ni rais wa pili ambaye ni mwanamke kuchaguliwa tangu chama hicho kianzishwe miaka ya 1950 na lakini pia kumekuwa na comment nyingi kwenye mitandao kwamba watu wameonekana kukubali sana hatua ya chama hicho cha mawakili Tanganyika kumchagua mwanamke kuwa rais kwa sababu imeendana na ajenda inayosapoti wanawake kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi. Hata hivyo, Tundu Lissu mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram amempongeza Bi Fatma Amani Karume kwa kuwa rais kwa kukaimu nafasi yake katika chama hicho. Moja kwa moja kutoka hospitali ambako amelazwa na anaendelea na matibabu. Hata hivyo, siku chache zilizopita Tundu Lissu aliwataarifu kwamba ameingia kwenye sajari yake ya pili. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, napenda kuwapongeza wanachama wa chama cha mawakili Tanganyika TLS kwa kumchagua Bi Fatma Karume kuwa rais mpya wa TLS. Pongezi hizo zimemfikia moja kwa moja. Hata hivyo, Bi Fatma amekuwa akitrend sana kwenye mitandao kutokana na kauli zake ambazo amekuwa akiziongea zimemfanya aonekane ni mwanamke jasiri, amependwa na watu wengi kutokana na kuwa na idea ambazo zinamjenga mtu kuwa huru kuzungumza chochote anachojisikia kama haki au na sheria inavyosema. Usisahau kusubscribe account hii, lakini pia toa comment yako kuhusiana na uchaguzi huu wa chama cha mawakili Tanganyika, lakini pia usisahau kushare video hii kwa marafiki.